Hi ladies and gentlemen, so guys, ni kwa nini Wakenya wote wenye washaenda Uarabuni hawajawahi fanya kitu ya maana? Hawajawahi fanya kitu ya maana, kazi ni kwenda huko wanakufia huko. Sasa niko hapa, mimi nilienda Saudi Arabia and I have experience, na mimi nitaongea kila kitu. Unajua, I was in a certain conversation, alafu watu walikuwa wanatudiscuss na mimi nikasema nitaongea juu walikuwa wanaongea vibaya and some of them yani hata hawana future. Ni wale ukiwaangalia ni kama wali nini. Guys, niko kwa barabara, I'm driving, msijali. So ukiwaangalia ni wale wenye medical zao zilikataa, wenye miaka zilikataa, wawezi travel, wenye mili zao zilikataa, wengine hata ni wagonjwa ukimwi, sijui tuberculosis. Yani watu walikuwa wanaongea vibaya, ati wanasema Wakenya wanaenda kufanya kazi, Wakenya wanaenda kufanya kazi Uarabuni na wanatoka huko with nothing, with zero, na vile huwa wanaringa, sijui wanatumia maboyfriend zao pesa, of which hiyo ni ya ukweli. Kuna Wakenya wenye wako hapa na wanatumianga maboyfriend zao pesa, but kwa hii video nitakuwa na wachanua Wakenya ndio tuache kutusiwa. Yeah, nitakuwa na wachanua ndio watu waache kututusi, wanatuambia sijui bla bla bla. Nitakuwa na wachanua vile mnafaa kusave, vile mnafaa kuinvest. Yeah, I'll be telling you all those things. So kwa hiyo conversation haki nimesikia vibaya, nimekasirika. It was a kind of a meeting. So mimi nilienda Saudi Arabia 2019 actually, na vile nilienda 2019 nikafanya 2019, 2020, 2021 nika home, nikaenda nikakuja Kenya. Kukuja Kenya, mimi nitaongea ukweli. Kukuja Kenya nilikuwa na savings guys, na msinichekelee. Mimi nilikuwa na savings za 300K. Hey, hizo pesa mimi kwangu zilikuwa mingi. Unajua sasa wewe unaweza sema hiyo pesa ilikuwa kidogo, lakini kwangu ilikuwa mingi sana actually. So mimi nika home na 300K na nilikuwa nimenunua kashamba. Nilikuwa nimenunua kashamba. Uzuri mimi bado nilikuwa na YouTube channel. Nilikuwa na YouTube channel. Guys, nimewaambia msijali, I'm driving. So nilikuwa na YouTube channel yenye ilikuwa bado inani sustain. But haikuwa inanipea pesa mingi as such. So mimi na 300K yangu nikakaa Kenya miezi 3. Kumbuka nilikuwa nimelipiwa tiketi ya kukuja na kurudi tena Saudi Arabia, but si kurudi. So miezi 2 vile ziliisha, si kurudi tena Saudi Arabia. Nikaendelea na kukaa miezi 3 zikaisha. Guys, can you imagine hizo pesa 300K sijui ziliisha aje? I'm telling you the truth. Si, imagine nilikuwa naona nikiwa sonko, eh? Yaani nilikuwa naona nikiwa sonko, but sijui hizo pesa ziliisha aje. What? Nikaanza boss, bahati mzuri alikuwa ananibembeleza kila siku. Akanipigia simu akaniambia, "Aki Catherine tayari." Hata hiyo video nimewaekea huko YouTube. Mimi naekanga kila kitu YouTube. Nimewaekea huko YouTube. So mi nikaenda nikarudi tena after 3 months kukaa Kenya na nikasota. Pesa sijui zimeenda wapi, ni sherehe tu napiga. But nilikuwa nimenunua kashamba kadogo kwa jirani, mpaka saa hii ndio kanasaidianga mamangu kunini. Juu hapo kulikuwa na maji, ni pahali pa kupanda boga, alafu aliniuzia cheap. Alafu tena vile pia nilifanyanga mambo kadhaa kwa nyumba ya mamangu. Pia by the way, inshallah nitawapeleka show. Nitawapeleka show niende nikawaonyeshe hiyo nyumba ya mamangu. So mimi nikanini, nikakaa kaa, nikakaa huko. Nikarudi tena Saudi. Kurudi Saudi sasa contract ya pili ndio nilipata adabu. Ukapata niko na yani vile na save hata.
Marafiki nikakosana na wao, nikasema kama ni kuweka mikakati between marafiki, mimi sitapea mtu pesa yangu. Mimi sitapea mtu pesa yangu. Nitafanya nini? Nitakuwa naambia mtu sina pesa. Juu hata saa zingine unapea mtu pesa na hujui anapeleka wapi. Unapea mtu pesa na hujui anazipeleka wapi. Alafu saa zingine kuna marafiki wengine ni fake. Ukikataza mtu pesa bado anakunini. Ukimkataza pesa bado, yani anakuambia sijui wewe ni fake friend. But ukimuorganizia akuje huku Saudi, eish, my friend, anakwambia uko Saudi, unajua watu wanauliwa, sijui watu wanawasha nyoka, sijui watu wanafanya wanafanya wanafanya, sijui tule tumweze tu, tunakuanga tuguka we, lakini anataka umpe pesa. So mimi contract ya pili nilisema sitaki marafiki tena. Juu kwa contract ya kwanza waliniangusha. Mtu anakukopa pesa na akurudishii. Hmm? Wanaona ni kama ulienda kuokota pesa. By the way, let me tell you something. Ukishapanda ndege hivyo, watu wanafikirianga umeenda kuokota pesa. So, we, acheni niwaambie guys, sio mchezo. Saudi Arabia sio mchezo. Sasa after kurudi tena, acheni niwaambie, nilikuwa na discipline, nikasema sasa hapa lazima nione mbele. Na kuna kitu nitaambia Wakenya. Unaweza kuwa unaona maybe huyo jirani yenu mwenye alienda Gulf hajafanya kitu, lakini amesomesha watoto. Na watu wengi sana wenye wako Uarabuni hawatakangi kujulikana what they are up to, because sana sana Wakisii wanauliwangwa sana. Sijui ni uchawi ama nitasema ni nini. Yani ukipatikana tu uko na ka project tu unaanza, wanakutambariza. So acheni niwaambie, watu wengi hawasemangi. Unaweza pata mtu ako na kiploti. Like right now I have a friend of mine ako Dubai, amefanya huko for good 10 years. Kwa nyumba moja, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Sahi my friend, wacha nikwambie, amejenga mabedsitter, ni wa Kiambu. Ai, this is why mimi napenda kukaa na Wakikuyu. Oh my God, best yangu ndio huyu. Nitie huyu. Guy, nimeona best yangu guys. So, ndio nilikuwa nawaambia hao watu hawapendangi. Yaani best yangu amejenga bedsitter. Bedsitter zenye, yani, hey, amejenga Kiambu. Ziko na mpaka third floor, my friend, na ni single lady. She is a mother of one, she's not even married. We, my friend, kumbe watu wengine wanakuanga na akili hivyo. So ndio na hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa mimi na mamake. Na mahali amezijenga, hataki watu wakijua. Na mahali, yani mimi naombeanga tu Wakenya wetu. Naombeanga, haki ya Mungu hapa kuna kuanga. Ya, naombeanga Wakenya wetu. Yani mimi, I just want everyone working in Gulf countries to prosper. Ndio tuaibishe maadui, ndio tuaibishe shetani. Oh my gosh. Hmm? Yani hata sijui, yani, hey, lakini najua. Unajua watu wengi ni wale wenye wanasomesha. Unapata mtu ndio baba na ndio mama, analipa school fees, pesa inaisha. Unaona anamaliza contract, anakuja Kenya, bado watoto wake hawajamaliza shule. Oh my gosh, someone is trying to call me. Oh, I'm sorry. So guys, acheni kwanza nikatie hii video hapa, nikimbie. Nataka kupigia huyu mtu, ni client, ni guest, tunaenda kumfanyisha show na sitaki akikasirika. So this video nitai continue. Nilikuwa nataka ikuwe ya 1 hour, nielezee kila kitu, but it will be to be continued. So guys, allow me to call her.
Tunakuja kumfanyisha interview. Wacha nimpigie.